Kwangu mimi nadhani Simba kwa sasa ni moja kati ya zile timu bora kabisa barani Afrika. Kwa bahati mbaya tu tuko nao Tanzania hapa, kwa hiyo tunachukulia poa, na ni kawaida yetu sisi wa Tanzania, vitu vyetu mara nyingi huwa hatuvipi nafasi. Kwa sababu gani nasema Simba inaweza kama miongoni, unapata clean sheet Congo dhidi ya AS Vita, unapata clean sheet Nigeria dhidi ya Plateau, unamtandika Platinum goli 4, unapata clean sheet dhidi ya timu namba 3 katika mashindano ya kombe la vilabu duniani Al Ahly. Sio tu clean sheet dhidi ya Al Ahly, lakini kwa performance ya Simba leo ilikuwa kubwa sana, fantastic. Na kwa mara ya kwanza naiona Simba ina relax katika mchezo mgumu, wanapiga pasi, wanajiamini. Yaani ukitafuta mchezaji wa Simba umkosoe katika mechi ya leo unakosa kumkosoa. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajiamini, na hii ni kwa sababu ya kushiriki katika mashindano haya hivi karibuni mara kwa mara, lakini uwekezaji ambao wamesajili wachezaji wakubwa na wenye uwezo wa hali ya juu. Lakini pia Miquissone ametukumbusha jambo kwamba mwanamke akikukataa katafute mwanamke mwingine mzuri zaidi yake, alafu uje umuoneshe. Baada ya Miquissone kukataliwa na Pitso Mosimane Mamelodi Sundowns, leo kaja akamuonesha kwamba mimi nilideserve kuwa katika kikosi cha Mamelodi, lakini pia nilideserve kupewa heshima kama mchezaji mwingine yoyote wa kimataifa. Leo kamtungua, si tu kamtungua, kaonesha uwezo wa hali ya juu. Perhaps amecheza kuliko wachezaji wote. Yaani leo hii ukimleta mtu labda aliwahi kufa ukaja ukauliza timu kubwa kati ya hizi mbili ni nani, ambaye sasa haijui Al Ahly wala Simba, atakwambia Simba ndio timu kubwa. Na ni kwa sababu ya composure, kwa sababu ya uwekezaji ambao umefanywa na Simba. Kwa by the way tuwapongeze. Na nilikuwa napata tabu sana ile visit Tanzania, alafu tuende tufungwe fungwe, lakini kwa hiki ambacho Simba wamekifanya, mimi na salute kwa walichokifanya na niwapongeze. Lakini wasijisahau, tayari alama 6 kibindoni, unatafuta alama nyingine 3, unakuwa una uhakika angalau wa kusonga mbele. Na naamini hata pale Sudani Simba anaweza kaenda kapata matokeo kwa kilichoonekana leo. Kwa hiyo mimi ni sina mengi, niseme tu Simba ni moja kati ya timu bora. Wale Waarabu walokuja hapa leo na makanzu na kanzu hao Waarabu weusi, nadhani wanapaswa wawe na adabu na Simba kwa kiasi chake, kwa maana ya ubora ambao amekuwa akija. Kuna Waarabu walikuja leo na kanzu nyeupe.
Lakini utani huu wa jadi umezoeleka na unaendelea kutendeka kama mpira ni wa amani.
Ndio biashara, ndio biashara. Kuruka vijembe huku, kuruka vijembe huku, ndio biashara yenyewe. Reaction kama hivi, kwa sababu shabiki wa Simba akiona timu yake inasemwa lazima atakuja uwanjani kuja kutoa hamasa. Na hata kama ulimsikia kocha wa Mamelodi, I mean kocha wa Al Ahly Pitso, alisema Simba inaendeshwa sana na hamasa kubwa ya mashabiki wao. Na ndicho tumekiona siku ya leo, mashabiki wamejaa uwanjani, wametoa hamasa, lakini wale mashabiki wa kushangilia kanzu afu wanakaa kimya hawako tena siku hizi.
Watu wamezungumzia swala la Mugalu na offside. Mara nyingi amekuwa akifanya offside. Nini ni shida yake?
Of course lazima ufanye hivyo, lazima uwapress, lazima uwape changamoto, lazima uhakikishe hawatoki toki katika eneo lao. Na utaona walikuwa wanacheza sana offside trap. Lakini nitamshangaa mtu akimkosoa Mugalu leo kwa sababu ndiye aliyesababisha center defender wa Al Ahly leo wasirelax. Wawe wanakaa naye muda mwingi, na kila mpira aliopata alituliza, akaanza na timu na alilinda. Na binafsi, yani kama leo kocha wa Simba angeanza na Meddie Kagere katika mchezo wa leo, ni sawa na kubetia hela ya ada, kwa sababu Kagere hakabi, lakini Mugalu anakaba, Mugalu ana hate, Mugalu ana zile ara tatu anazo, kwa maana kupokea mpira, kwa maana ya kuzuia mpira na kwa maana ya kuachia. Na muda mwingi hakupoteza mipira mingi, sikuona. Kama kuna mtu anahisi Mugalu alizingua leo, mwambie timu yake ishinde, ende kacheza na Al Ahly. Alafu tuangalie washambuliaji wao kama anaweza kafanya alichokifanya zaidi ya Mugalu.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa. Kila kitu utajipatia. Utasema poa. Ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branchi zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket ni freshi